Imagine Mungu siku ya leo ainue mkono wake aseme, nataka kukutenda mema mwanangu. Naona Mephibosheth, mtoto ametolewa kwa slums, mtoto hana lake, mtoto ametoka kwa matope. Akajibu akaambia mfalme Daudi, mimi ninayekaa mbwa mfu. Imagine wewe uliyedharauliwa, ati ninakaa mbwa mfu. Ametajirika na dakika moja, kufunga macho, kufumbua, ashabarikiwa, ashainuliwa, ashakuwa tajiri. Akasema mimi ninakaa mbwa mfu, unitende haya. Hata wewe ukijitazama waweza ona umeachiliwa, haupendwi na watu wenu, haupendwi kabisa. Unajiona mbwa mfu, unajiona huna lako, wanakuchukia bure, unawatenda mema, wanakutenda mabaya. Bwana asifiwe sana. Unawatenda mema, wanakutenda mabaya. Unawavisha, unawapikia, yani unawatenda, ni watu wenu, ni marafiki, wanakutenda mabaya. Endelea kutenda mema, siku yako inafika kama ilivyofika ya Mephibosheth, akajiona mbwa mfu. Siku yako ikifika, utajiuliza, na mimi ni nini? Mungu anitenda hivi, mimi ni kitu gani? Si Mungu afikishe shida yako, afikishe uchungu wako, afikishe kudharauliwa kwako mwisho, ukawe kama Mephibosheth. Akasema mimi nakaa mbwa mfu. Akaambiwa, kijana, usiogope. Akarejeshewa mali zote kwa ajili ya wema wa baba yake. Usichoke kutenda mema. Kama siku ya leo pia nawe una uwezo wa kutenda mema, tenda. Kama upendo, wewe kutenda mema ni kutembelea watoto yatima, tenda. Kama wewe ni kujengea wale watu hawajiwezi, jenga. Kama wewe una uwezo wa kutembelea watoto wenye wa